Siku zote jukumu letu ni kusogezea kali zilizojili kwa upande wa michezo na burudani, lakini pia bila kusahau kwa upande wa habari mbalimbali kutoka mataifa tofauti tofauti ulimwenguni. Cha msingi ni kuhakikisha kuwa umesubscribe katika YouTube channel ya Habari Kwanza ili uwe wa kwanza kupata uhondo wa taarifa mbalimbali tunazokusogezea masaa 24. Kwani siku zote habari kwanza, habari kwa wakati. Huku zikiwa zimesalia siku mbili kuelekea ule mtanange mkali, mechi ya kibabe yenye uzito uliokidhi viwango baina ya Simba Sports Club dhidi ya US Gendarmerie kutoka huko Niamey nchini Niger, mchezo utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni majira ya saa 4 kamili za usiku, ikiwa ni siku ya Jumapili ya Aprili 3. Tukumbuke mchezo huu ni wa marudiano mara baada ya mchezo wa hapo awali kumalizika kwa timu hizi mbili kufungana bao 1-1, mchezo uliopigwa huko Niamey nchini Niger. Na huu ndio mchezo wa pekee utakaoamua hatima ya Simba kufuzu katika hatua ya robo finali. Wakati hayo yakisubiriwa, rais wa heshima wa klabu ya Simba ndugu Mo Dewji leo ametembelea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili kufanya mazungumzo na wachezaji wa klabu hiyo kuelekea mechi hiyo dhidi ya US Gendarmerie. Mo Dewji amesema ya kuwa leo nimezungumza na wachezaji wa Simba na wako tayari kabisa. Tunaomba mashabiki mjitokeze kwa wingi kuwapa ari zaidi kwa Mkapa Jumapili hii, kwani ushindi wa pamoja. Hayo ni maneno ya rais wa heshima wa klabu ya Simba ndugu Mo Dewji aliyosema leo alipotembelea kambi ya wachezaji wa Simba kwa ajili ya kufanya nao mazungumzo kuelekea mchezo wao wa siku ya Jumapili dhidi ya klabu ya US Gendarmerie kutoka Niamey nchini Niger. Tukumbuke kuwa mchezo huu ni wa muhimu kwa klabu ya Simba ili kukata tiketi ya kufuzu hatua ya robo finali, kwani kwa kila kundi zinahitajika timu mbili tu ambazo zitaweza kufuzu katika hatua hiyo. Katika mchezo huo Simba wanahitaji ushindi ili kuweza kujihakikishia kufuzu katika hatua ya robo finali, na kama wakipata sare ama wakifungwa itategemea na matokeo atakayopata ASEC Mimosas dhidi ya klabu ya RS Berkane, huku wakiombea RS Berkane kupoteza kwa goli nyingi mbele ya ASEC Mimosas. Endelea kusalia nasi Habari Kwanza kwa habari mbalimbali za michezo na burudani, ikiwa ni pamoja na habari kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Habari Kwanza, habari kwa wakati.